Tunataka kuwaunganisha Watanzania kwenye jukwaa moja. Watanzania wanataka mabadiliko. Watanzania wanatamani kuona Chama cha Mapinduzi kikiwa kimezikwa kabisa kaburini. Lakini changamoto wanayokutana nayo Watanzania ni pale ambapo vyama vya siasa tunagawana wapiga kura. Sio kwamba hatushindi, tunashinda maeneo mengi, lakini kura zinagawanyika. Sasa ACT Wazalendo tunataka kutengeneza jukwaa moja, jukwaa ambalo litawasaidia Watanzania kufanya maamuzi ya kuleta mabadiliko Tanzania. Tuna kazi ya kulia tunaonewa, tuna kazi ya kulia tunanyanyaswa, lakini hatuchukui majukumu sisi Watanzania ya kufanya mabadiliko. ACT Wazalendo tunataka kusaidiana na Watanzania wapenda mabadiliko, tutengeneze jukwaa moja lenye nguvu ili tufanye mabadiliko kwenye nchi hii, na hili linawezekana. Naomba niwaulize swali moja. Toka mmeendelea kuwa na wabunge wa CCM, toka mmeendelea kuwa na madiwani wa CCM, maisha yenu yana afadhali? Swali langu ndo la msingi. Naomba kuuliza, je, mmekuwa mkiona maeneo mengine ambayo yanafanya mabadiliko ya kuwa na wabunge wa upinzani, mmeona maendeleo yao? Hamjaona? Maendeleo kwenye maeneo yaliyochaguliwa wapinzani ni makubwa kuliko maeneo ambayo yamechagua Chama cha Mapinduzi. Tunachagua kwa mazoea, tunaishi kwa mazoea, na hii ndiyo gharama. Wengi tunashabikia mpira kuliko kushabikia maisha yetu. Wengi hapa tukiulizana, hata mimi ni mshabiki wa Simba, pigia makofi mnyama. Hata mimi ni mshabiki wa Simba, ninapenda mpira, lakini kuna wakati lazima niangalie maendeleo ya jamii yangu, lazima niangalie maendeleo ya familia yangu. Tunalia changamoto za afya, tunalia changamoto za elimu, tunalia changamoto za miundombinu, tunalia hali mbaya ya uchumi, lakini sisi Watanzania hatuangalii namna gani tunakwenda kufanya uchaguzi kwenye masanduku ya kura. Hatuangalii. Tutashabikia mpira asubuhi mpaka jioni, tutashabikia mpira usiku kucha, yaani tunashabikia sijui Arsenal, sijui Liverpool. Hata hawakujui wewe Mtanzania unashabikia Liverpool huko kidedea, lakini ukiambiwa wapo watu wanataka kuzungumza mustakabali wa maisha yenu, unadharau, unaona ni mambo ya kawaida. Niwaambie Watanzania, tumefika mahali lazima tubadilike, na mabadiliko haya tutayapata kwa nguvu ili tuweze kuiondoa CCM madarakani. Na mimi nimewaambia na viongozi wa chama changu, kwa vile mmenichagua kuwa mwenyekiti wa wanawake, wanaume wengi wamekuwa wapole sana, na mimi nitaongoza jeshi la wanawake kufanya mabadiliko kwenye taifa hili, kwa kuwa wao wamejifunza kutuonea, na sisi tulipopata rais mwanamke tulitarajia makubwa. Uongo kweli? Lakini maisha yetu afadhali ya jana kuliko leo. Hali ni mbaya, na wengi mmekuja, amekuja hapa amewaambia mkauze mahindi kwenye ghala la taifa, hela mnalipwa kwa wakati, mnauza kwa 700, wenzenu wanaenda kuuza Kenya hapo kwa 1000. Bado upigaji ni ule ule tu.